Wangu. Umeniitia nini? Mbona unanitisha hivyo?
Una wasiwasi wewe? Ah, utakufa kwa presha.
Lazima niwe na wasiwasi, niambie basi.
Nimekuita kwa sababu kuna zawadi kubwa nimekuletea. Otea.
Umeniletea dela.
Ah, dera. Hapana. Ile kule. Hii hapa.
Yeye ndo umenisumbua mimi nakuja na wasiwasi kumbe umeniletea pipi.
Pipi ni zawadi kubwa sana unajua. Bei yake ni ndogo lakini thamani yake ilionisababisha mimi nikaenda dukani kununua ni kubwa.
Asante.
Asante pia mke wangu.
Nakupenda.
Lakini cha zaidi kuna kitu cha maana ambacho nimepanga kukwambia siku ya leo.
Jambo gani tena?
Ni jambo zuri tu, usishtuke bwana.
Sasa ndo niambie.
Okay, sawa. Usijali. Unakumbuka lile shamba la kule bondeni kule? Yale mashamba yetu?
Si yale ya mananasi kule chini.
Yap, yale yale. Nimeuza shamba moja.
Abduli. Kwa nini sasa?
No, sio kwa ubaya.
Ila
Unajua mchumba wangu, nafahamu wewe ni mshonaji mzuri sana. Na sihitaji baada ya ndoa yetu uje kuishi maisha ya nyumbani tu, wanasema golikipa. Hapana. Kwa nikatafakari nikaona kwamba ni heri niuze shamba moja na pesa nimekununulia vyarahani viwili.
Abduli, kwa ajili yangu.
Yeah. Ndiyo.
Asante mchumba wangu, asante. Abduli, nimefurahi sana.
Yeah, na pesa nyingine nimemlipa mzee Rajabu pale kwenye frame zake. Limradi baada ya masuala ya ndoa akishakamilika, basi ukakae pale ufanye kazi zako.
Abduli, nimefurahi sana.
Kweli?
Hasa kwa zawadi ya pipi.
Mhm.
Nikwambie kitu Abduli.
Naam.
Nakuahidi mpenzi wangu.
Mhm.
Yaani siku ikitokea mimi nikimsaliti Abduli mume wangu, na kuruhusu niue.
Mm.
Utakuwa una hata dhambi.
Ah, siwezi jamani.
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Shikamoo.
Mara hujambo?
Jambo.
Mama hajambo.
Ajambo.
Karibu.
Na mzigo wako.
Umetoka wapi?
Sijui.
Haya, salimia nyumbani. Salimia mama. Mungu wangu. Mungu wangu.
Ulikuwa wapi siku zote hizo hata unitafute?
Mariam, nilikwenda kutafuta ili nitimize ahadi yetu mimi na wewe. Unajua nimepata tabu sana kwa ajili yako. Nimelala nje, nimepigwa na nimetukanwa. Ila nikasema hapana. Nikiwa kama mwanaume, jukumu langu ni kukamilisha ndoto zangu na yule nimpendaye. Nimerudi sasa kwa ajili yetu. Nimerudi sasa kwa ajili yako. Nahitaji uwe na furaha. Nimekuja kutimiza ahadi ambayo mimi nilikupatia.
Sawa, umerudi, lakini nilikuwa na wasiwasi sana. Nikajua pengine uko uliko umeshakufa. Kwani hata usinipigie simu usinitafute?
Mariam, naomba unisamehe mpenzi wangu kutokupigia simu kipindi chote hicho. Please.
Nimekusamehe.
Umenisamehe?
Nimekusamehe.
Nisimame. Mariam, nahitaji uwe na furaha. Na ujio wangu ni kuhakikisha ya kwamba nakupatia furaha ambayo nimekuahidi kwa miaka mingi sana. Nahitaji uwe mama wa watoto wangu. Nakupenda Mariam. I love you. I love you so much Mariam. Okay.
Asante. Nafurahi kusikia hivyo.
Naomba nikuulize kitu.
Niulize tu mpenzi wangu.
Uko tayari kuolewa na mimi? Mariam, nakuuliza wewe. Je, uko tayari kuolewa na mimi? Unamaanisha nini kufanya kichwa hivi?
Nimekubali.
Wow. I love you baby. Nakupenda sana. Na nafurahi kwa jibu ulionipa. Nafurahi kwa sababu moyo wangu ulikuwa ukipiga sana. Nafurahi kunifanya niwe na amani tena. Na ungeniambia hupo tayari, kesho tu ningepanda ndege ningeenda South Africa.
Nimefurahi pia.
Kingine ni kwamba nitaji leo mabebi Curie Mariam, nataka nikufanyie surprise moja kubwa.
Hapana, hapana. How do you do? How do you feel? How do you about love? Hapana. Katika hilo hapana. Haliwezekani. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? We mwana, we mwana. We ulisikia wapi mambo hayo yamefanywa na nani? Sura yangu naiweka wapi katika mji huu? Kwa nini unataka kunitia aibu? Hiyo si aibu kubwa unataka kunitia? Hebu vaa viatu vyake uone unajifeel aje. Ukishavaa viatu sasa kuwa wewe sasa. Kuwa wewe ndio yule bwana mkubwa, kuwa wewe alafu vaa viatu vyake uone unajifeel aje. Kwa nini unataka kunitia jakara roho ya Rabbi? Ya bala gani? Mwenyezi Mungu nistiri, nistiri mja wako. Nataka kupitia mtihani sasa. Huu ni mtihani mzito. Mungu wangu nisaidie. Wewe vipi bwana hii? Kwa nini unataka kuwa mtoto hayuni hayuni, yani na kutafutia jina mpaka nakosa ya Rabbi? We mwana, vilifanywa na nani? Wewe ulisikia wapi?
Ba mdogo, mimi naona kama unajipa tabu. Mbona lina ugumu wote, ili swali ni lepesi tu ba mdogo.
Shida inakuja tayari mji mzima unajua kwamba wewe unaolewa na familia ile. Mtoto wa watu mstaarabu, ana hekima, anafuata misingi ya dini. Yule bwana kaka yake ameshakuwa rafiki yangu tayari, kijiji kizima watu wanaelewa kitu gani kinatakiwa kufuata. Leo hii tena kwa upumbavu wako tuje kuniambia kwamba swala la ndoa litaki. Nilikuuliza kinachonitia hasira, nilikuuliza mara kumi kumi, nikakuuliza vipi, ukaniambia safi. Unakuja kubadilisha gia angani, maana yake nini bwana? Ah, hiyo siwezi kukuelewa hata kidogo, abadan hasira, siwezi kukuelewa bwana.
Ba mdogo, usiseme hivyo kwa sababu mimi ndio muolewaji. Yule jamaa mimi nimetoka naye mbali toka shule ya msingi mpaka sekondari, na ameondoka kwa ajili yangu mimi na kunitafutia pesa aje kunioa. Sasa ba mdogo, shida iko wapi hapo?
Ah, kumbe mambo ya mapenzi ulianza toka ukiwa shule ya msingi, ndio maana ulikuwa unafeli eh? Unaona wewe mtoto ulivyokuwa huna adabu, unanithibitishia kwamba mambo ya mapenzi ulianzisha toka kipindi uko shule ya msingi. Nilikuwa najiuliza mwanangu, kitu gani unakosa? Unakwenda shule na begi nzuri, una soksi nzuri, una madaftari, lakini ukifika shuleni unazungurusha, unarudi na masifuri sifuri. Kumbe tayari ulijiingiza katika mambo ya mahabat. Wewe ndio unasema mahabat. Tanzania tunaita mapenzi. Wewe vipi bwana eh? Kumbe ushenzi ulianza muda mrefu. Sasa hilo la shule tumelitoa, sio bwana? Tuzungumzie hili swala la huyo bwana mkubwa. Hilo swala mimi nimesema hivi, wewe unachotafuta ni kunioa. Wewe sasa umetumwa kuja kunitoa roho nduri Idi Amini wewe. Wewe mtoto gani unakuwa unakwenda kinyume na matakwa yangu? Tayari tushachukua hela za watu milioni 1. Haya, naitolea wapi hiyo milioni 1 mie? Milioni 1 yenyewe nimezungurusha zungurusha katika masuala yangu, nikajua najiongeza, jambo limekwisha. Sasa hivi natakiwa nilipe milioni 1, naitolea wapi mie?
Ba mdogo, usilalamike sana, yule mtu yuko vizuri, kaenda kutafuta pesa ana hela. Kwani mahari umechukua shilingi ngapi babangu?
Milioni 1.
Sasa mimi nimeongea kasema anatoa milioni 3 ba mdogo. Moja tunarudisha, hizo mbili na baki za kwetu. Shida iko wapi hapo? Ba mdogo, nielewe basi. Fanya hivyo babangu.
Ah, bwana. Anatoa milioni 3.
Milioni 3 kasema anatoa.
Ah, sasa sikia basi. Kama anatoa milioni 3, kama anaanza kuelewa elewa kitu. Sasa tufanye hivi, atoe milioni 4. Atoe milioni 4. Kwani wewe mahari yako unataka nini na nini?
Ba mdogo, mimi nitaka kitanda na godoro basi, sitaki mambo mengine.
Kitanda na godoro, na rafiki yangu yuko Mkata pale, nikimpigia simu akinitumia pale na kuongezea na mbuzi juu, kitanda na godoro na mbuzi. Ah, sasa atoe milioni 4. Maana yake ni nini? Kwamba 500,000 tuinjinie masuala yako ya mahari. Alafu milioni 1 nirudishe kule, nitabakiwa na milioni 2.5. Kwani milioni 2.5 jambo limeshakuwa kubwa sasa hivi. Kwa hiyo ninachotakiwa kukifanya, hiyo milioni 1 niigawe, ni tuwe posho maskani, nikuta tu anacheza draft na gawagawa hela kwenye virabu vya pombe nini, kulizimazima. Alafu na mganga wangu mmoja kuna kitu kinaitwa mvuaza, sijui umeshanielewa. Tunapiga mvuaza kuizima kesi hiyo, sijui umeshanielewa. Alafu tunakutengenezea nyungu. Tukishakutengenezea nyungu unakuja kupigwa mvuto. Umeelewa, unapigwa mvuto ili mradi sasa hata hiyo familia nyingine wakuone wewe mtu mzuri, mambo hayo yanakuwa yameshaisha, kwa sababu hilo jambo sasa nikabidhi mimi, ni jambo la kifamilia hilo. Mtajua mwenyewe nalizungumza vipi, sijui umeshanielewa, na kulieka vipi ili mradi tusiingie aibu. Hakuna shida mwanangu, milioni 4 anatoa. Kwanza yule mwanamume mwenyewe ulikuwa uenda naye wala nini, nilikuwa naona noma tu mwanzo, nilikuwa najisemesha tu. Mtu mwenyewe mweupe, yani kama hayuko sawa. Unajua kuna mtu unamwangalia hivi unasema like gentleman, lakini yule kijana hayuko sawa, hana ugentleman wowote, akivaa pendezi, hana kiuno. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu nusuru mimi nafanya kufuru sasa, lakini bwana huyu uliompata ndo sahihi. Wewe limekwisha hilo. Wewe ndo muolewaji. Mimi sina haja ya kupayuka kupiga kelele. Wewe ndo unaolewa mwanangu. Kama wewe umeliona liko sawa, sawa. Mimi kazi yangu ni upepo tu. Mimi ni bendera, nafuata upepo. Upepo ukiweka huku naenda. Nafuata upepo. Upepo ukienda huku naenda. Yaani kuna bwana mmoja yuko kule Bongo Movie ana wafuasi wake. Huyo akienda huku ako nyuma, wakubwa wazima wanamfuata, akienda huku wanamfuata. Ndio mimi niko hivyo hivyo. Limeisha hilo. Bwana hangaikia basi mamangu hilo jambo haraka haraka.
Ba mdogo, usijali, ngoja nikaongee basi ongeze hela, maana kila jamaa ana hela sana. Ngoja nikaongee naye ongeze basi milioni 4.
Mimi nimefurahi zaidi kuliko unaolewa. Yaani kama naolewa mie.
Pundaka fadhilaka mbwa wa Israeli wewe. Usiyekuwa na akili wala wakili. Leo hii mmekaa wewe na huyu mtoto mnashirikiana kwamba aende kuolewa ndoa nyingine. Una akili timamu? Eh? Wewe nani? Eh? Yaani ndoa ya kwanza kakubali tumekaa naye chini. Ndoa ya pili wewe unakuja unasimamia kwamba eti mtoto hataki kuolewa. Wewe una akili kweli wewe? Eh? Mkojani una akili? Mariam, nimekuheshimu na nakuheshimu. Ila lapo ndio unanivunjia heshima. Punda wewe. Eh? Tunakaa tunajadili ndoa. Na hii ndoa unaikataa ya kwanza, unataka ndoa ya pili. Wewe nani? Wewe nani? Mariam, unamfuatisha huyu mpumbavu huyu. Atakuharibia maisha yako huyu.
Mkojani huku ni kudhalilishana bro. Unadhalilisha familia yetu sisi Mkojani. Wewe nani kijijini hapa? Jambo lako tunalisikiliza, lakini mbona lako tutaki kusikiliza?
We zile filamu za Kinigeria zinakuharibu wewe. Kwa sababu mimi naomba nikuulize swali kwa jibu. Jibu kwa swali. Kati ya wewe na huyu anaolewa nani?
Mkojani, unaniuliza mimi hilo swali?
Atulia bwana, nijibu swali langu. Kati ya wewe na huyu anaolewa nani?
Anaolewa huyu hapa mpumbavu.
Sasa wewe kitu gani kinachokuasha? Kipi kinakuuma hapo?
Kwa umeamua kunitusi, si ndio? Unanitusi mbele ya mtoto wangu, unanitusi mbele ya mwanangu, unanitukana mbele ya huyu mjinga.
Wewe labda mimi nikwambie kitu. Wewe unatafuta sasa tutukanwe kwa sababu mtoto wa kike anavyokuambia mwanamume huyu simtaki. Siku hizi kuna vitu vingi bwana, tunasikia mpaka kwenye mitandao, sijui kuna mambo ya nani, sijui bamia, sijui nini, wenyewe wanajua mambo yao. Sijui umeshanielewa. Kuna mambo kibao, sijui mtungi jogoo, kuna vitu kibao, sijui umeshanielewa rafiki yangu. Sasa wewe unataka tutukanwe mpaka mtoto aje kusema jamani, kule mkwe wenu bamia, sijui mkwe wenu jogoo mtungi, au labda jamaa anatumia kasusu, au jamaa anatumia vumbi la Kongo, au jamaa anatumia Viagra. Ile Viagra mzee sio mchezo bwana, hata wewe na miaka 100. Kama unavunja chaga. Tuje kuambiwa vitu ambavyo havitufai bwana. Vipi bwana, mtoto mwenyewe kachagua anapopataka. Sasa wewe kitu gani hapo unatumia nguvu, unapayuka, unakasirika? Wewe mtu ameshasema uchumba ule hautaki, turudishe mahali amepata mwanaume mwingine, tuanzishe uchumba mwingine. Wewe unakataa. Kwa nini unakataa?
Eti tukubali upumbavu, tukubali kwamba ndoa ya pili. Hata hiyo wanakijiji wanatuchekaje sisi? Wanatuangaliaje?
Na bwana sasa sikia nikwambie sasa, naongea sasa kama digara kwenye familia. Alafu sichokijua katika familia tuliobaki, mie ndio mkubwa, mie ndio kingunge ngobari mwiru. Uniambie kitu chochote mzee wangu. Mama unaolewa na harusi inapita, wewe ufanye kitu chochote na useme kitu chochote, unachokitaka chochote bwana baridi.
Yaani wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje? Asante Mungu kwa kutokea ugomvi. Angenipiga huyu. Mama, ushaolewa.
Kilichotokea ni kama msiba hivi, lakini swala lililotokea sio dogo. Yaani kama tumepatwa na msiba wa ghafla hivi. Mioyo na shauku zetu zote zimepigwa dolo. Vilikuwa vinazizima kwa ajili ya kupokea kitu kikubwa, lakini nafikiri kama wanaume tulipokee kama lilivyo. Kupata taarifa ya kuvunjwa kwa harusi, sherehe ya harusi ndani ya siku mbili, ndani ya siku tatu, ni kitendo kibaya sana. Na ukweli nauma. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akapokea hicho kitu katika moyo wa furaha, hakuna. Siku zote tunajua shughuli ya harusi ni furaha. Sasa unakuja kuambiwa kwamba shughuli hakuna, eti mwanamke amekataa kuolewa na bwana na mdogo wangu, inauma. So pain killer. Imeingia kabisa, imetouch. Na nafikiri Mungu pia ana sababu zake. Hatuwezi kujua kwamba kungetokea kitu gani au kungetokea kipi. Kwa hiyo mimi naomba tulipokee kama Mungu alivyolipanga. Hili hakulipanga mwanadamu. Kwa hiyo mdogo wangu, naomba uvumilie, jikaze. Wanawake wapo bwana. Tutajua tunafanyaje kama sisi ndugu zako.
Kaka, ukizungumza hivyo unaweza kuwa kama unakosea, kwa sababu Abduli lazima aumie. Isitoshe hii ndio shughuli yake ya kwanza. Aya, leo inakuja taarifa kwamba ndoa hakuna. Inatuingia akilini mwetu. Kwa ubongo wangu tu nikifikiria Mariamu kitu alichokifanya anakosea. Haiwezekani leo mtu anachukua maamuzi ya kuleta posa. Aya, analeta mpaka kishika uchumba. Mpaka mahali inapelekwa na tarehe ya kufunga ndoa tayari inatolewa. Leo anakuja kusema kwamba hataki kuolewa. Mbali tu na hilo, tayari taarifa tumeshapa mpaka majirani. Tunaweka wapi sura zetu? Tunaanza vipi kuwapa taarifa majirani kwamba hii shughuli imekufa? Hii ni aibu kaka. Lazima Abduli aumie. Mimi mwenyewe kaka yake naumia sana. Aya, kama hili jambo tayari yeye kila kitu anajua. Kwa nini usitoe taarifa? Kwa nini usitoe taarifa kama ni kila kitu kinajulikana?
Kwa sababu hapo unamwambia nani?
Mimi hapa namwambia Mariamu.
Sasa mimi ni Mariamu. Mbona alikuwa mpumbavu? Au kuna Mariamu hapa?
Sasa kaka, nisamee tu nikugafirika. Hili jambo kubwa sana hili.
Sasa hicho kitu ambacho unakiuliza unatakiwa mtafute Mariamu, umuulize akupe jibu ndio tutafute sisi. Toa lawama za msingi bwana. Wewe unapozidi kuongea hivi ni chokochoko, huyu yupo hapa. Hili ni swala kubwa. Hamna mtu ambaye amelikubaliana nalo. Kila mtu anaumia. Au sio bwana Mshenga?
Na uko sahihi kabisa.
Ndio.
Unachokisema humo humo hujatoka katika mstari wangu. Na kiukweli ili tukio mimi limeniumiza, nimeumizwa vya kutosha kiasi cha kwamba mpaka mwili umeparalyze.
Naona hata suti imeshuka upande mmoja.
Kwa hiyo kitendo hichi cha Bwana Abduli kukataliwa, Bwana Abduli kufanyiwa hilo tendo hilo, mimi ndo kwa mara yangu ya kwanza tangia nianze kazi yangu ya ushenga. Halijawahi kutokea na tukio namna hii. Kwa hiyo tukio likitokea namna hii kwangu ni mkosi. Kwa mimi nimeumizwa vya kutosha, tena nimeumia vya kutosha sana. Kwa hiyo jambo kama hili hapa hili, namtanguliza Mungu tu. Hata hiyo hela ninayodai family. Nyinyi mtajua nyinyi wenyewe mnanifikiriaje.
Ukisema sasa tunakufikiriaje hapo unakosea kwa sababu kila mmoja hapa ameumia. Sisi wenyewe tuna vitu tumeshavinunua viko ndani. Mimi nina kanzu yangu ile nimenunua nzuri ya metallic. Unafikiri nitakwenda kuivaa wapi? Tumetoa mahali. Kwa hiyo bado hata sisi wenyewe tuna maumivu. Kwa masuala yako kusema family life hapa achana naye bwana. Tukae tumjadili mdogo wetu, tujaribu kumuendo mdogo wetu. Kwa sababu hali kama hii mara zote analia kama Messi amekosa taji, sio vizuri. Abdul, unaomba usilie. Sisi wote hapa ni kaka zako. Na kaka zako kama kaka zako tutahakikisha tunasimama na wewe pamoja. Sawa? So don't cry my little brother.
Abduli, eleza shida yako, nimeshakuja.
Mariam, kama kuna kitu nimekukosea naomba uniambie, maana nimebakisha siku chache tu kuelekea kwenye harusi yetu. Hakuna asofahamu hapa kijijini, hakuna rafiki asojua. Iweje leo nakuja kunifanyia kitu kama hicho? Narudi nyumbani nakutana na ujumbe haunitaki Mariam, mmerudisha barua.
Abduli, ya kupasa uamini hilo. Mimi siwezi tena kuwa mke wako. Si unanielewa? Wala hakuna masiala hapo. Unaona kuna masiala hapo au unahisi ni utani?
Nimekukosea nini kwani? Kipi umesikia? Kipi umeona kwangu cha tofauti Mariam?
Abduli, naomba unisamehe. Hakuna ambacho umenikosea. Ila mimi na mchumba wangu wa miaka mingi sana ambaye tulikubaliana tutafunga ndoa. Sasa hivi amerudi, alikuwa hayupo. Na niko naye toka shule ya msingi. Kwa hiyo ninamfahamu vizuri sana. Siwezi kuolewa na wewe. Tumejuana miaka miwili tu. Haipaswi wewe kuwa mume wangu. Ilihitaji nikufahamu zaidi. Siwezi kuwa na wewe tena. Hivi sasa mimi ni mchumba wa Mwaluvanda. Ni mchumba wangu wa miaka mingi sana. Mimi sikutarajia kama atarudi, maana ni muda mrefu hatuna mawasiliano. Nikajua pengine ameshaoa au ameshakufa huko.
Mchumba wako, mchumba wako,
Yes.
yale mahusiano ya mimi na wewe, hura uchumba wa mimi na wewe, kutambulishwa kwenu, wewe kufahamika kwetu, ilikuwa ni nini? Mariam, Mariam, kama kuna kitu nimekukosea basi niambie, niambie, mimi nitakuomba msamaha kivyovyote. Chochote ambacho nahisi kwamba nikikupatia hiki tunamaliza hilo tatizo, niambie, mimi nitafanya. Mariam, siwezi hiyo hali ambayo unataka kunilazimisha niwe. Siwezi Mariam, unajua nakupenda, unajua.
Tatizo Abduli, wewe mbishi. Hutaki kukubali matokeo. Mpaka familia yangu kurudisha barua kwenu na mahali sio kitu kidogo. Kuna kitu amekiona. Mchumba yangu amerudi. Kubali matokeo.
Usipoteze muda wako kwangu. Mimi sio wako tena, Abduli. Naomba unisamehe kwa hili.
Mapenzi hayako sawa, kila siku kumizwa, moyoni nakosa raha, yameshanimaliza.
Ni kweli unamaanisha hiko unachokizungumza?
Ila oh, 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 shajua mefeli wapi nisamee, yeah, yeah, yeah. Moyo na nyuma, nafsi nihurumie, wow, wow, wow. Ni kwako mjinga kima, yeah, yeah, yeah. Yamenishinda nihurumie. Kipofu shikishwe manati, ingalikuwa sioni naumia. Mdomo nilishwe mabaki, walionazo vizuri wanauziwa. Na penzi ligeuke kapi, ingalikuwa uchu nanzidia. Mapenzi ya kufosi fosi, amani sina naumia. Nimefeli wapi? Nimefeli wapi? Kwenye utamu wa kangaro, mixa pilipili manga, uvae kanga kabako, venye unanikoshaga, na twende posta Kariakoo, tukapendeze waone so, nikupe vitu onulo, vile unavyopendaga. Si unajua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea, kifuani kwangu nabembea, unavodeka kama mtoto. But I want to say I will fight for you, my baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you. Nimefeli